Za Yesu Kristo masaa na majira haya tu ikiwa ni ya Yesu, tukaweze kunena na yeye kwa ajili, tukamshukuru tu kwa ajili ametulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Yesu alitulinda tangia siku ya Sunday mpaka sasa hivi, ni Mungu mwaminifu sana. Watu wa Mungu, naomba tukaweze kufungua ibada hizi siku ya leo, siku ya leo tukaweze kunena na Kristo na tukaweze kumimina mioyo yetu yote mbele zake tu. Wakati wote mtu wa Mungu anasema kwamba ukifika kwenye madhabahu mazuri, mwambie Yesu yote, kwa sababu yuko hapa. Wakati wowote ule unayapata madhabahu mazuri, yatumieni kwa ajili ya faida yako peke yako. Faida yako, kupona ni kwako, kufanikiwa ni kwako, kubarikiwa ni kwako na Yesu. Amen. Naomba tu tukaweze kusimama kwa miguu yetu, tukaweze kunena na Yesu. Bwana Yesu, ni wewe mtakatifu, Mungu mwenye nguvu tele na mamlaka yote Baba. Masaa ni yako Bwana Yesu, na nguvu zote ni zako, kimbilio langu kwenye madhabahu haya. Uliye mtakatifu zaidi na zaidi Bwana Yesu, ukiwa unatawala ndani ya mioyo yetu, ukiwa mtakatifu zaidi na zaidi, ukitutakaza na damu yako ya kipekee Baba, ukiwa Bwana Yesu unang'aa ndani Bwana Yesu ya kila mmoja wetu Baba, masaa haya Yesu wangu kwenye madhabahu yako, madhabahu haya Rabi, madhabahu yako Bwana Yesu ya wai Bwana Yesu. Yesu, masaa tunasongea machoni pako Bwana Yesu kwenye madhabahu ya siku ya leo Baba. Yesu wangu, siku ya leo mfalme amani, umetutoa kwenda Bwana Yesu mfalme amani. Yesu wangu mfalme amani, wamewacha madhabahu mengi Bwana Yesu afike kwa madhabahu yako mtakatifu. Nasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee Baba. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako mtakatifu na ukuu wako mfalme amani. Ninasema ni asante kwa nguvu zako mtakatifu, Mungu wa uwezo wote. Yesu wangu, unayejua tamaa ya watu wako Bwana Yesu ni wewe Baba. Unayejua Bwana Yesu mahitaji ya kila mmoja wao Bwana Yesu ni wewe. Yesu wangu, ukawaondolea aibu zote na ukawaheshimishe watu wako masaa ya Rabi. Ukawaondolea uchafu wote Bwana Yesu, ukawasafishe mioyo yao Baba. Yesu wangu, ukaondolea uchafu wote wa kila aina Bwana Yesu, ukawaondolea uchungu wote wa mioyo yao Baba. Kuna Bwana Yesu amebeba uchungu wa familia zao, kuna Bwana Yesu amebeba uchungu Bwana Yesu wa mioyo yao Baba. Wengine Bwana Yesu mfalme amani ni machungu ya mioyo yao, wengine Bwana Yesu ni machungu Bwana Yesu Rabi ya familia zao. Wengine Bwana Yesu wamekuja Bwana Yesu Rabi madhabahuni pako Bwana Yesu akulilie Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu ya watoto wa wafalme, ni kwa ajili Bwana Yesu wa ndoa zao Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu wa biashara zao, ni kwa ajili Bwana Yesu wa kazi zao Bwana Yesu. Lakini Bwana Yesu Kristo unasema ya kwamba yeyote yule Bwana Yesu Rabi atakayekuja kwenye madhabahu yako Rabi, popote pale Bwana Yesu ulipo Baba, na kukuita Bwana Yesu na kukulilia Baba yangu Bwana Yesu, utamjibu maombi yake kwa urahisi sana Bwana Yesu na kwa haraka. Bwana Yesu ni asante kwa nguvu zako za kipekee. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakuinua Rabi, mwenye nguvu zote na mwenye mamlaka yote Mfalme. Ninasema ni asante kwa nguvu na uwezo. Yesu wangu leo kipekee Baba, uliye mtakatifu, uliye mtakatifu. Baba yangu kwenye madhabahu haya Rabi, ninasema ni asante kwa ajili ya masaa haya. Ninasema ni asante ndani ya mioyo ya watu wako Rabi. Unayajua Bwana Yesu yote Bwana Yesu, wayajua vyema Baba, mahitaji ya kila mmoja wa Mfalme, mahitaji ya kila mmoja wa Baba, mahitaji ya watoto wa shule, mahitaji Bwana Yesu ya watu wako Baba, wayajua vyema mioyo yao Bwana Yesu Rabi. Wengine Bwana Yesu ni vidonda Bwana Yesu, tayari Bwana Yesu umeziponya. Yesu wangu Rabi mfalme amani. Wengine wamebeba uchungu wa kifamilia, wengine wamebeba Bwana Yesu Rabi ni kudharauliwa Bwana Yesu katika familia, lakini Bwana Yesu tayari umeiponya. Bwana Yesu mfalme amani Rabi mtakatifu, ninasema ni asante Mfalme. Wajabu Bwana Yesu unatawala ukiwa unatenda makuu. Bwana Yesu nasema ni asante mfalme amani. Wamesafisha watu wako, wameondolea giza. Yesu umewasafisha, umewatenga na ndoto mbaya. Umewasafisha Yesu wangu, umewaheshimisha hata kwa wachawi wao. Umewasafisha Bwana Yesu, umewaheshimisha watu wako. Umeweka alama moja ndani ya mioyo yao. Umeweka msalaba wako Bwana Yesu ndani yao.
Umeweka Bwana Yesu msalaba, msalaba, msalaba wako Baba. Ewe Yesu wangu unayetawala mfalme na kutenda maajabu na kutenda makuu. Unatawala Bwana Yesu, kimbilio langu. Unatawala ule mtakatifu Baba. Wengi Bwana Yesu umewaheshimisha Baba. Wengi Bwana Yesu umeondolea ndoto mbaya. Wengi Bwana Yesu umewaheshimisha Yesu. Bwana Yesu umeondolea uchafu. Yesu wangu, heshima imerudi kwa ndoa zao. Heshima imerudi Bwana Yesu katika maisha yao. Heshima imerudi Bwana Yesu kazini kwao. Heshima imerudi Bwana Yesu Rabi katika biashara zao. Hey Yesu wangu, ukiwa unatawala, zidi kuheshimisha watu wako. Mtakatifu pale ulipo Bwana Yesu, pamejawa na usafi, pamejawa na uhai wako. Madhabahu ya Yesu ni yako. Yesu wangu umejaa hapa, upepo wako umejaa, nguvu zako Yesu zinaenea. Bwana Yesu, neema yako ikiwa inabubujika. Yesu wangu akiwa Bwana Yesu amesimama, ni kwenye chemichemi Baba, ni kwenye chemichemi ya madhabahu, ni kwenye chemichemi ya madhabahu yako. Ukiwa Yesu wangu unaachilia neema yako. Neema yako Bwana Yesu ikinyosha kila mmoja wao. Neema, neema Baba, neema ya damu ya Yesu, neema, neema Baba ni katika kila mmoja mmoja. Neema, neema Bwana Yesu ya mbingu. Yesu wangu unaiachilia katika madhabahu ya masaa haya. Bwana Yesu nasema ni asante. Watu wako wanapokuita, wanapokulilia kwa ajili ya familia zao, sikia kilio chao. Yesu wangu mfalme amani, unatega masikio yako, unatamani kusikia watu wako, unatega masikio yako Rabai, unatamani kusikia vilio vyao, unatega masikio yako, unatamani kusikia watu wako wakikuita, unatega masikio yako Baba, unatamani Yesu wangu kusikia Yesu wangu Rabi, vilio vya watu wako Baba, matatizo ya Bwana Yesu uweze kuwaponya, uweze Bwana Yesu kuwaondolea, uweze Bwana Yesu kuwaheshimisha, uweze Bwana Yesu Rabi kutenda makuu maajabu Bwana Yesu ndani ya mioyo yao. Yesu wangu ukawaheshimishe Baba, ukawatenge na wabaya wote ulimwengu, ukawatenge Bwana Yesu na ndoto chafu, ukawatenge Baba na aibu zote. Yesu wangu ukawaheshimishe watu wako kila mmoja mmoja Baba, unajua mahitaji ya kila mmoja mmoja. Hata Bwana Yesu Rabi masaa haya, tazama mioyo ya kila mmoja mmoja, usiyefichika chochote, unayejua ndani ya mioyo mwanadamu Yesu, unayejua Baba venzi za kila mmoja. Yesu wangu ni wewe Bwana Yesu, mfalme amani, mioyo yao waijua, mahitaji ya mioyo yao wayajua vyema. Yesu wangu tazama Baba, wengine Bwana Yesu mfalme amani, magonjwa ya mioyo Bwana Yesu ondolee. Yesu wangu miili yao yote kawe na usafi wako, uhai wako Bwana Yesu katika viungo, uhai wako Bwana Yesu katika miili yao, uhai wa Bwana Yesu Rabi waregeshe tena. Wewe Yesu wangu ni uhai, ulimwengu kote Bwana Yesu utawala. Yesu wangu kwa nguvu ulizonipa Baba na mamlaka Bwana Yesu ulionipa. Yesu wangu kama amani yako kanyaga na kuharibu ngome zote. Yesu wangu yako juu ya maroho Baba. Yesu wangu kanipa funguo za mamlaka. Yesu wangu zaidi na zaidi Baba, ukanipa funguo za mamlaka. Ukaniambia Bwana Yesu kama amani, ulinipa ulicho nacho Bwana Yesu kama mwana. Nakushukuru Bwana Yesu, ninakuinua Rabi. Unatawala Bwana Yesu, uliyeniokota kwenye tope, uliyenisafisha Yesu wangu, uliyeniokota katika wengi, uliyenisafisha Baba, uliyeniokota kwenye tope ya ulimwengu, uliyeniokota kwenye uchafu wa ulimwengu, uliyenisafisha Yesu wangu, kanipa neema hii Baba, nakushukuru na kuabudu Yesu wangu, wacha nikuishie wewe Baba, ulimwengu ni wako Bwana Yesu Mfalme, uliyenipa Bwana Yesu Rabi neema hii. Yesu wangu ukanitumie Bwana Yesu kama chombo, nitumie, nitumie Bwana Yesu jinsi upendavyo, ni kwa ajili ya wengi Bwana Yesu Rabi, nitumie, nitumie Baba, ni kwa ajili ya mataifa Yesu, nitumie, nitumie Bwana Yesu, ni kwa ajili ya huduma yako Baba, nitumie, nitumie Bwana Yesu, uliyenipa neema ya Yesu wangu ni wewe, kati ya wengi Bwana Yesu uliyeniokota Baba ni wewe. Nitumie, nitumie Bwana Yesu, nitumie jinsi upendavyo Baba, nitumie kati ya wengi kwa amani, nitumie Bwana Yesu uliye mtakatifu zaidi, nitumie Bwana Yesu jinsi upendavyo, niokote Bwana Yesu hata zaidi na zaidi. Neema yako Bwana Yesu kazidi kuneemisha. Yesu wangu uliye mtakatifu zaidi na zaidi. Yesu wangu kaniambia Baba, niachilie uhai ulionipa Bwana Yesu kwa watu wako, na Yesu wangu masaa na majira haya Bwana Yesu niwapokee uhai Baba, neema hii Bwana Yesu ipokee mfalme amani. Uliyenipa neema Bwana Yesu ya maombi. Yesu wangu ikiwa Bwana Yesu inapenya kama moto.
Yesu wangu, zaidi na zaidi, neema na inaiachilia, neema hii inaiachilia Baba, neema hii inaiachilia Yesu kwa watu wako Bwana Yesu ya mtakatifu, na kila mmoja mmoja Baba anaye Yesu wangu kuita mfalme amani, apokee hii neema Bwana Yesu, apokee hii neema Rabi, wakanene Yesu wangu maneno ya kinywa chao kiwa na nguvu, maana Yesu maneno ya vinywa vyao Baba ikiwa inatoka kama moto, wapokee neema iliyonipa Baba, neema ulionigawia mfalme amani, neema yako Baba, waipokee kimbilio langu wanapokuita Bwana Yesu, wapokee neema hii Baba Yesu wangu, ikamiminika juu yao, ikabubujike Bwana Yesu juu ya kila moja moja, ikiwa ni usiku wa manane, Yesu wangu mfalme amani, ikiwa ni masaa ya Rabi, watu wako wanapokuita Yesu wangu mfalme amani, neema hii Bwana Yesu ikawe juu ya kila moja, vinywa vyao vikanene kwa mamlaka Yesu wangu, vinywa vyao vikanene kwa nguvu Yesu wangu Rabi, ukiona vitawala madhabahuni pako Bwana Yesu, kila mmoja mmoja Baba apokee neema ya maombi, neema ya maombi, neema ya maombi. Yesu wangu ukiona achilia Bwana Yesu, kimbilio langu, watembelee watu wako Baba usiku wa manane Bwana Yesu, watembelee katika nyumba zao kila siku, kila saa Yesu, neema yako ikipenya, neema yako ikijaa Rabi Yesu wangu, kimbilio langu mtakatifu, ukiona tena Yesu wangu, ukiona tawala zaidi na zaidi kwa wale watu wako, kila moja moja Rabi, wakaombe maombi ikiwa na nguvu zaidi na zaidi, wakavunje ngome zaidi na zaidi, milima ikayeyuke zaidi na zaidi, Yesu wangu, wakawapokea washindi Bwana Yesu kwa maombi Baba, ukiwa Yesu unatawala, kimbilio langu na rafiki, neema yako ikitosha zaidi na zaidi kwa watu wako Yesu wangu Rabi, umeniambia ya kwamba Yesu, maombi ni ufunguo Yesu, maombi ni ufunguo Rabi. Wafundishe, wafundishe kunena nawe, wafundishe, wafundishe kuomba Baba, wafundishe, wafundishe watu wako kunena na wewe kama amani. Ninakushukuru na kuabudu Yesu, wachilia neema hii ikabubujike kwa watu wako, wachilia neema hii Baba, neema ya nguvu za maombi Yesu wangu, wakinena Baba, ikapenye Bwana Yesu, ikavunje miamba, ikayeyushe ngome, ikafufue wafu Yesu, ikashinde Baba wachawi Bwana Yesu Rabi, wengine wanaowatafuta Yesu wangu Rabi masaa yote Bwana Yesu Rabi, wanapokuita Bwana Yesu kila wakati na kila dakika, Yesu wangu mfalme amani, ukawasikie Baba yangu Yesu wangu mtakatifu, wakapenye Bwana Yesu Rabi, Yesu wangu maombi yao ikapenya ikiwa na nguvu Baba, ikapenye Bwana Yesu, ikabomoe madhabahu ya uchawi Bwana Yesu nyumbani Baba, hata maeneo Bwana Yesu, Yesu wangu wakinena na wewe wakaepuke washinde Yesu, wakatawale anga ya kwao, wakatawale anga ya maeneo kama nena vinywa vyao Yesu, wakatawale, wakatawale, wakatawale wanakoishi, wakatawale watoto wadogo kwa maneno ya vinywa vyao Baba, wakatawale mashuleni kwa kunena Bwana Yesu Rabi, kwa kukuita Yesu wangu, ikatoke ikiwa na nguvu, ikatoke ikiwa na uhai Yesu wangu, ikayeyushe Baba, ikayeyushe mafalme na ikavunje ngome zote, ikayeyushe madhabahu yote, ikavunje miamba, ikaepuke mshinde Yesu, watu wako Bwana Yesu Rabi, ukizidi kumimina Baba nguvu na mamlaka yako Yesu wangu juu ya kila moja moja Rabi. Yesu wangu, ninasema ni asante kwa ajili ya wewe Mungu. Unayeyusha Bwana Yesu ngome zote. Yesu wangu mfalme, unaachilia neema yako ya ajabu kwa watu wako. Yesu wangu, inabubujika kama mvua, neema ya damu ya Yesu. Yesu wangu, kwa watu wako siku ya leo unaniambia ya kwamba Baba, wakati ni wakati wako, madhabahu yako bado inaachiliwa. Yesu wangu mfalme, haukuniambia madhabahu itaachilia vitu vyake mpaka lini, lakini Yesu wangu ulikuwa ukiniambia kwamba ni wakati madhabahu ya NairobiAltar inaachilia baraka zake kwa watu wake, inaachilia baraka zake kwa watu wake. Watu wa Mungu, masaa haya mwambie Yesu chochote na atakupa. Anasema chochote kile wanahitaji. Masaa Yesu anasema niitisheni, niambieni tamanio ya mioyo yenu, nami nitawapa. Niambieni tamanio ya mioyo yenu, nami nitawapa. Watu wa Mungu, mtu wa Mungu, fungua kinywa chako, mwambie Yesu unatamani akuwafanyie nini.
Unatamani Yesu akufanyie kitu gani? Ni kipi ambacho unatamani Yesu akufanyie? Ni kipi? Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Nikiwa Yesu wangu nikinena mfalme wa falme
Yesu anasema mwambie yote, mwambie akufanyie nini, muitishe kwa madhabahu yake, yuko hapa. Usinyamaze. Yesu anatega masikio yake, anasema waniambie niyasikie, waniambie na nitawajibu, waniulize nitawajibu, waniulize nitawajibu, waniulize nitawajibu, waniulize nitawajibu.
Kuna roho ufalme wa falme
Kuna wanamuuliza Yesu, mpaka lini mateso? Mpaka lini atapokea baraka zake Yesu ambao uliwapa? Kuna wanamuuliza masaa, wanatamani, wanatamani, wanatamani Yesu awaheshimishe. Wengine wanamuuliza kwamba Bwana Yesu, mpaka lini? Baba yangu, mpaka lini? Rabi anasema kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati Yesu atakupa.
Ongezeko kiroho Yesu wangu wa natamani tu ongezeko la roho Kristo katika jina la Yesu Kristo. Natamani Yesu wangu kuyaona yote ambayo yaliyofichwa.
Yesu, watu wako wanakulilia masaa haya, sikia vilio vyao, sikiliza Yesu, sikiliza Rabi, maneno ya vinywa vyao. Yesu, yafanyike manukato machoni pako, yafanyike harufu nzuri machoni pako, harufu nzuri, dhabihu. Kinywa chao kinaponena, maneno ya vinywa vyao yasikike mbele zako, maneno ya vinywa vyao Yesu yapenye masikioni pako, yapenye ndani ya moyo wako Rabi. Yesu wangu, wengine ukiwasamehe ghafla, wengine Bwana Yesu ukiwasafisha, wengine ukiondolea uchafu wote, wengine Yesu wangu ukiwasafisha, wengine Bwana Yesu ukiondolea kawaida, wengine Bwana Yesu ukiondoa ndoto mbaya, wengine Bwana Yesu Rabi ukiwasafisha, ukiwaheshimisha ghafla, Yesu wangu ukiwa unabubujika na neema yako Baba, ukiwa Bwana Yesu unabubujisha neema yako Yesu wangu Rabi kwa kila mmoja mmoja katika madhabahu ya mfalme amani, masaa na majira haya Rabi ni yako, ni yako Bwana Yesu mfalme. Unaye Bwana Yesu tawala kwenye madhabahu yako, mfalme wa amani. Wewe Bwana Yesu unayetenda makuu na maajabu yako Rabi, unatenda, unatenda Yesu wangu ukiheshimishwa. Yesu wangu kwenye madhabahu haya, heshimika ndani ya watu wako Rabi. Yesu wangu mfalme wa amani Yesu. Wengine Bwana Yesu Rabi, masaa haya unashusha Bwana Yesu mfalme amani vitu vyako kwa madhabahu haya Rabi, masaa haya na majira haya Bwana Yesu wangu unawaheshimisha, uliye mtakatifu Yesu wangu unaheshimisha watu wako Rabi, uliye kimbilio langu na rafiki unawaheshimisha mfalme amani. Wewe ni moto Bwana Yesu wa ajabu, wewe ni moto Bwana Yesu Rabi, unayeyusha ngome zote Baba. Yesu wangu unaheshimisha watu wako, unawapisha Bwana Yesu mavazi yako Rabi, mavazi ya mbingu Yesu wangu. Wengine Bwana Yesu umewatenga na ulimwengu, wengine Bwana Yesu, Bwana Yesu umewatenga na yote yasiyofaa, umewaepusha na uchafu wote Yesu, umewaheshimisha Rabi kimbilio langu. Wengine Bwana Yesu Rabi unawatenganisha na ubaya Bwana Yesu mfalme amani masaa haya, unawatenganisha na tamaa za ulimwengu, unawatenganisha na vyote visivyo vya kwako Yesu wangu unawatenganisha Baba na yote yasiyofaa Bwana Yesu, unawatenganisha Bwana Yesu Rabi na raha za ulimwengu, unawatenganisha Bwana Yesu mfalme na yote yasiyofaa Baba, na unawatenga Bwana Yesu mele Bwana Yesu ukiwawekea ukingo wa moto Yesu wangu Rabi, kwa ajili ya Mungu Bwana Yesu kwenye madhabahu ya mfalme unasema ya kwamba Baba lazima watu wako waheshimike, hata Yesu wangu na maroho chini ya jua, lazima watu wako waheshimike na wachawi, lazima watu wako waheshimike na ngome, lazima watu wako waheshimike na madhabahu. Yesu wangu mfalme amani.
Ukiwarejeshea nyota zao Baba Yesu wangu kwenye madhabahu haya, uliye mtakatifu Yesu wangu, ukiwarejeshea Yesu wangu madhabahuni pako Rabi, neema, neema ya kwanza uliyo Bwana Yesu omba Baba Yesu wangu, neema, neema ile ya kwanza Yesu wangu, ile heshima ya kwanza Baba ulivyowaumba Yesu wangu na ukawaheshimisha wanadamu. Bwana Yesu mfalme amani, masaa haya unawapa heshima, heshima yako nyota Bwana Yesu uliowazaa Baba, uliyowaumba Bwana Yesu nayo Baba Yesu wangu unaregesha mara tena, unamregesha mwanadamu nyota yake tena. Yesu wangu akajijue zaidi ya yote. Bwana Yesu akajitambue Baba ya kwamba yeye ni mwana katika ufalme wa mbingu, ya kwamba Bwana Yesu ni mwana katika madhabahu yako, ya kwamba Bwana Yesu umemhesabu mwana vile Bwana Yesu wewe ulivyo unatenda makuu kwenye madhabahu yako. Watu wa Mungu, mwambie Yesu yote, mwambie Yesu usinyamaze. Bado Yesu anasikia na anatamani kuzidi kusikia, anafurahi. Wengine wanamshukuru tu kwa vinywa vyao. Yesu anatazama moyo wa mwanadamu, anayajua yote, anasema ya kwamba ni kweli, ni kweli mwanadamu mwabudu Yesu. Ni kweli Mungu anapenda maabudu, ni kweli Mungu ni anapenda kuabudiwa, ni kweli Mungu anapenda anapoabudiwa. Yesu ni wa ajabu, anatenda makuu, anatenda ishara, anatenda maajabu kwa kuwa yeye ni Kristo.
Mungu usiyefananishwa,
Kunazo ngome zinayeyuka masaa haya, kuna falme ambazo zinateketea kwa moto. Ni kwa ajili Bwana Yesu ya ukoo wako, ni kwa ajili watu wako Bwana Yesu wanavitaja, wanataja madhabahu ya nyumbani na inayeyusha, wanataja madhabahu ya kwao na inapigwa. Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni nguvu, Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni nguvu. Rabii, vinywa vyao Baba, wengine katika masaa haya wananena Bwana Yesu na inatoka kama moto. Yesu wangu, na inavunja ngome na inayeyusha madhabahu ya uganga, inayeyusha madhabahu ya uchawi, hata mengine ni madhabahu Baba imeinuliwa katika familia zao, imeinuliwa katika ukoo wao na inawatawala mpaka leo hii Baba, leo hii mpaka lini Bwana Yesu? Heshimisha watu wako Bwana Yesu, nguvu ulizowapa na mamlaka Baba, neema ambayo umeachilia katika madhabahu haya Yesu wangu Baba, maneno ya vinywa vyao Bwana Yesu inatoka kama moto Baba, hata walioinua madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi, majini yote ya kila aina Yesu, hata katika familia zao, wengine ni Bwana Yesu ni madugu, wengine Bwana Yesu ni madada Baba Yesu wangu, mfalme amani. Hata Bwana Yesu wakati mmoja wewe Yesu ulikataliwa na ndugu zako katika maeneo Bwana Yesu ulikozaliwa, ulikataliwa Yesu, na ukasema ya kwamba dada na ndugu na familia yangu ni wale ambao wanamkubali Mungu. Yesu wewe ni mkuu sana. Hata Bwana Yesu masaa haya, mtakatifu, mtakatifu, ndugu zangu na dada zangu ni wale Bwana Yesu tunaabudu hili neno lako pamoja, wanaokushuhudia Yesu, wanaokushuhudia Yesu, wanaokushuhudia Baba, hao ndio ndugu na ndio dada na ndio Bwana Yesu familia ya kweli. Mkuu sana Bwana Yesu wangu, nakuabudu na kushukuru Kristo. Yesu, asante kwa neema yako. Yesu, asante kwa weka kwenye chemichemi. Yesu wangu anakosimama ni chemichemi. Yesu wangu umewafanya mimea ambao Bwana Yesu inatoa matunda, inatoa matunda, inatoa mazao, inatoa mazao, kusiwe hata na moja atakayenyauka, kusiwe hata na moja asiyetoa mazao mema. Yesu wangu, wengine wanatoa ni mimea Bwana Yesu mtakatifu. Yesu wangu, wengine wanatoa mimea Baba ambayo Bwana Yesu isiponyauka, isipokauka. Yesu wangu, mimea hii Rabi, kila moja Yesu wangu katika chemichemi, chemichemi ni madhabahu. Yesu wangu, kama amani wanakokanyanga ni chemichemi, hapakauki hapanyauki. Yesu wangu, mizizi yao inaenea, inaenea, inasaidia wengine, inaenea, inaenea kwa wengi, inaenea hata nyumbani, inasaidia mandugu zenu, inasaidia familia zenu. Mizizi, mizizi ambayo imesimama kwenye chemichemi, chemichemi, chemichemi. Yesu, asante kwa madhabahu yako ni chemichemi, umeifanya mazao.
We thank you, God of glory, because of your presence in our lives.
Yeyote yule amekanyanga kwenye chemichemi Yesu, mizizi yake ina uhai, ina uhai, ina uhai Yesu, inaenea nyumbani, inasaidia wazazi, inaenea nyumbani, inakomboa familia zenu, inaenea mpaka maeneo watu wanafanya kazi, inakomboa wengine, inaenea mpaka pale biashara zinafanywa za watu wako hawa, inakomboa wengine kule. Chemi chemi, umewafanya chemi chemi Yesu.
Kwa wazazi wao Katika jina la Yesu Kristo.
Mizizi ya miti iliyosimama kwenye chemichemi yako Bwana Yesu ina uzao usiyehesabika. Yesu, ina uzao usiyehesabika. Yesu, zikikauka zingine zanyauka. Yesu, zingine zikitoa matunda makiwa yakiwa mabichi, maua inachana, maua inachana. Maua ikianza kutoa matunda, matunda mengine yako tayari, mengine yamekauka, mengine yako tayari kumea, miche mingine inamea, ni chemichemi, ni chemichemi Rabi umeyafanya leo hii masaa haya kwa utukufu wako Kristo. Yeyote yule amekanyanga madhabahu haya siku ya leo, masaa haya, Bwana Yesu umefanya chemichemi. Yesu wangu, matunda haya Bwana Yesu hayanyauki. Yesu yanasaidia familia, yanasaidia ukoo, yanasaidia vijiji, yanasaidia maeneo, yanasaidia taifa, yanasaidia hata mataifa. Matunda, miti ni mizabibu inayozaa zabibu na sikauke hata kamwe. Yesu wangu, asante, asante Mtakatifu. Yesu, leo hii kila moja moja umewafanya miti iliyomea katika chemichemi yako madhabahuni pako. Na Yesu wangu, ina uzao mwingi, unasaidia wengi, unasaidia Bwana Yesu wengi. Wanachuna watu wa maeneo ya kwenu, familia ya kwenu, na huu mti haukauki, huu mti haukatai ya kwamba uchumi haukatai, unazidi kuzaa tu matunda, matunda, matunda zaidi. Unasaidia wengi, unasaidia wengi. Matunda haya inachunwa na watu wa kila tabaka, watu wa kila dini, watu wa kila kabila, wanyama wa mwituni, ndege wa angani, wanakuja wanatumia matunda haya, wanachuna ya matunda, na mti bado unazidi kuzaa matunda. Miti ina yako Yesu, hawatanyauka, hawatanyauka Yesu, hawatakosa, hawatakosa katika maisha yao chochote. Watasaidia, watasaidia na watakosa kuchoka. Hawatasaidia, watasaidia na watachoka, watakopesha na watadai, watakuwa chemichemi. Wamesimama katika madhabahu ya baraka, madhabahu ambayo inawapea chemichemi, inawasupply na zote. Watabariki wengi na watakosa, hawatakosa. Asante kwa masaa haya na kwa matendo yako Mtakatifu. Asante mwenye nguvu zote, asante Baba yangu. Miti mingine inazaa kiwango ya kwamba Yesu, branches zake zinavunjika kwa kubeba matunda mengi. Uliye takatifu Yesu wangu, unasema mwaka huu Yesu unapokamilika, Yesu tayari umewapanda katika chemichemi. Yesu amesimama katika chemichemi. Hivi ndivyo Yesu wangu maisha yao itavyokuwa Mungu. Watazaa matunda Yesu yote ya kila aina, watazaa matunda yote. Mti mmoja unazaa matunda ya kila aina. Baba yangu ni mkuu sana. Mti mmoja unazaa kila aina ya matunda, na Yesu wangu, wanyama wa mwituni watayatumia na watapungukiwa. Unasema Baba yangu, hakuna kupungukiwa. Yesu, watu wako wanapokamilisha mwaka huu, tunapoingia katika mwaka mwingine wa 2025, Rabii unasema Yesu umewapanda katika chemichemi yako, wamesimama katika chemichemi, hawatanyauka, hawatakosa. Yesu utawasupply na baraka zako, watabarikiwa kiwango chako cha ajabu. Yesu, wewe ndiwe uzao, wewe ni Bwana Yesu, umewafanya mizabibu katika chemichemi yako ya madhabahu haya, wamesimama katika madhabahu haya, watabarikiwa na baraka hizi Bwana Yesu, matunda haya Yesu watasaidia familia zao, mizizi hii ikienda mpaka familia, ikienda mpaka kazini, ikisaidia wengine. Bwana Yesu unasema ya kwamba watakopesha na watadai. Bwana Yesu watasaidia wengi na watasahau kama wamesaidia mtu. Yesu wangu unasema ya kwamba hii ndiyo matunda Bwana Yesu wa madhabahu haya. Hii ndiyo matunda utakayowapa mwaka huu wa 2025 ujao kwenye madhabahu yako, vile umewafanya chemichemi mwisho wa mwaka. Yesu wangu umewafanya miti ambayo imesimama kwenye chemichemi, ni miti ambayo imesimama kwenye madhabahu. Yesu, uzao wao, uzao wao, matunda haya Yesu ni baraka ambazo utawapa. Mfalme, watakopesha Yesu na watadai. Bwana Yesu utawabariki na afya tele ya ajabu. Yesu hawatalaza. Bwana Yesu, itaenda kiwango mfalme, mizizi hii itafikia familia zao na watakombolewa kupitia kwao. Bwana Yesu unasema ya kwamba itafika Yesu wangu mizizi kiwango itaenda mpaka kazini, wanaofanya kazi na wao Yesu wangu watawasaidia. Mfalme, watu wako hawa Yesu wangu ukiwabariki kiwango hiki, hata katika biashara zao watasaidia wengine ambao wanafanya nao biashara, kwa sababu umewafanya chemichemi, wamesimama katika chemichemi, na mizizi ambayo iko kwenye chemichemi ni mizizi ambayo imetosheka, ni mizizi ambayo imetosheka. Madhabahuni wametosheka, wanapata supplier. Ni chemichemi, ni nguvu za madhabahu Yesu na baraka zako. Yesu, hii leo masaa haya umeifanya hii kwa kila mmoja mmoja katika madhabahu ya masaa haya. Yesu umewafanya chemichemi kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu, Baba yangu wa baraka ni wewe. Yesu ni asante. Na Yesu wangu, mwaka huu ukiwa ni Sunday ya mwisho, Yesu wangu kukutana na watu wako hapa, umewafanya, umewapanda katika chemichemi yako. Wanapovuka mwaka mwingine wa 2025, Yesu wamesimama wapi? Wanajua wamesimama katika chemichemi ya madhabahu yako Kristo. Yesu ukiwasupply na uhai na baraka na afya na fedha na kibali na heshima. Haya ndiyo matunda ambayo itasaidia wengi, itasaidia wengi, itasaidia wanyama wa mwituni, italiwa, watakuja, watachuma watu wa tabaka tofauti, Watakuja, watachuma matunda haya, watayala na watashiba na watabarikiwa pia wao. Watatamani tena waonje matunda ya mti huu tena, wataenda na watarudi tena, wataenda na watarudi tena, nayo mizizi ya mti huu inazidi kuenea. Bwana Yesu ni asante. Yesu, kila siku umekuwa ukitenda vitu vyako vya ajabu madhabahuni pako. Leo hii masaa haya Yesu umepanda kila moja moja katika shamba yako ya madhabahu haya, umewapanda katika chemichemi hii, chemichemi yako Yesu wangu, na baraka hizi zote zikiwa ni zako. Yesu wangu, ni asante, ni asante mkuu. Na kila mmoja mmoja Yesu wangu umemzingira na ukingo wa moto, umezingira kila mti na ukingo wa moto. Bwana Yesu, alama Yesu wangu ya kwamba Yesu wangu wewe ndiwe mlinzi, ndiwe mwenye ambaye unautunza mzabibu, ndiye ambaye unatunza hizi miti, hizi mizabibu ziko chini ya kivuli cha Yesu. Yesu unawatunza kiwango chako cha ajabu, kwa wewe ni Mungu. Yesu ni asante mfalme, ni asante mkuu. Yesu unaniambia ya kwamba hawa watu hawatawaifanana na yeyote yule atakanyanga hapa kuanzia January 2025. Hawa watu wako tofauti sana, wako tofauti sana, wako tofauti sana na yeyote yule atakaye kanyanga madhabahuni pako mwaka ujao, hata kama atakanyanga tarehe 1, hata kama atakanyanga kila siku, umewaweka mbele, umewaweka mbele, kwa sababu Yesu amekuwa na wewe kwenye madhabahu yako na tayari umewafanya mizabibu ambayo imemea katika chemichemi madhabahuni pako, inatoa matunda yote ya kila aina. Hawawezi wakafanana na yeyote, hawatafanana na yeyote. Yesu umewafanya mizabibu. Bwana Yesu, wamekutii sauti yako, na Yesu unasema ya kwamba unao zawadi kwa kila mmoja mmoja. Ni kwa sababu Bwana Yesu amekusikia mwaka mzima huu. Yesu amekuwa na wewe tangia Yesu Kristo ulijitolea madhabahu haya. Yesu unaniambia kwamba kuna zawadi ambayo umewawekea kwa mwaka huu. Yesu anapokamilisha mwaka, Bwana Yesu kuna zawadi. Yesu unaniambia kwamba mfalme umewawekea zawadi yao, na Yesu utawapa masani yako Rabi, unajua vyema tayari. Bwana Yesu unanionyesha zawadi ya kila mmoja mmoja. Wakati Bwana Yesu umekuwa ukitana kwenye madhabahu yako, wamekuwa wakifika. Bwana Yesu unasema ya kwamba utawazawadi kwa hiyo, kwa kusikia sauti yako, kwa sababu Bwana Yesu, wakati ninaponena, Yesu wangu, sio mimi, ni wewe unayenena. Baba yangu, wakati Bwana Yesu uliniambia niwaite, Yesu wangu, huwa wanatii na wanafika kwenye madhabahu yako. Rabi, unasema utawatunza kila mmoja mmoja. Ni kwa kuwa Yesu utiifu kwako, utiifu ni kitu cha muhimu sana kushinda hata dhabihu. Bwana Yesu unasema ya kwamba mfalme utawazawadi. Ni kwa kuwa Yesu wamekutii. Wakati unaniambia kwamba waite watu wako kwa ibada ya meza ya Bwana, wale na wanywe mwili wangu, nihusike moja kwa moja na wao. Yesu wangu amekutii, wamefika madhabahuni pako kila siku na kila wakati. Yesu unaponiambia niwaite mfalme, unasema ukiwaita kwa ibada za siku ya Sunday wamekuwa wakifika. Baba yangu, unaniambia kwamba kunao zawadi yao pia kwa kuwa watiifu. Bwana Yesu, wakati mwingi huwa nawaambia tu Kristo ya kwamba ni wewe unayenena ndani yangu. Iki kinywa kilijua kufanya biashara, umwili ulijua kwenda Gikomba na kutafuta biashara na kufanya biashara.
Yesu wangu uliponiita ukanibadilisha, ukanifanya jinsi nilivyo. Bwana Yesu Mfalme, ndiwe unayenena ndani yangu, ndiwe unayenitumia kama chombo. Na wakati Bwana Yesu ninaponena na watu wako hawa, ndiwe Bwana Yesu unayenena ndani yangu. Yesu wangu umewaita, na Yesu wangu amefika. Kila siku na kila saa wamekuwa wakikutii sauti yako. Yesu unasema kila mmoja mmoja hapa anao zawadi yake. Asante utawapa kwa wakati na masaa yako Kristo, na madakika yako ikifika utawapa zawadi zako. Mtakatifu ni asante Baba yangu, jitwalie heshima tu na utukufu zaidi. Mtakatifu Yesu ni asante kwa kuwa Bwana Yesu hata sasa ni miti, ni kila moja moja ni mti ambao umepandwa kwenye chemichemi na matunda yake yamekomaa, yameiva, tayari kuliwa, tayari kuchunwa, tayari kusaidia wengi. Yesu wangu utasaidia mpaka wengine, watasaidia watu wa kimataifa, watasaidia mataifa ya nje, watasaidia weusi, weupe, wenye rangi, watasaidia makabila, watasaidia miti, itasaidia watu wa dini tofauti, kwa sababu Yesu hajui dini. Watakuja kwenu Waislamu, watawasaidia tu. Watakuja kwenu Wahindi na mtawasaidia. Watakuja kwenu watu wa tabaka tofauti na mtawasaidia. Makabila tofauti na mtawasaidia. Ukoo na maeneo mnakoishi watakuja na mtawasaidia. Ni kwa sababu moja, Yesu amewafanya miti ambayo imemea kwenye chemichemi na matunda yake haiwezi ikatoshea familia yako, haiwezi ikatoshea watu wa familia ya nyumbani kwenu, haitoshei ukoo wako. Ni mengi kiwango cha kusaidia wengi zaidi. Bwana Yesu ni asante, mwasaidie wengi wakati wa Yesu ukifika. Bwana Yesu nakushukuru Baba yangu, nakuinua Rabi. Ni asante kwa uwepo wako, ni asante kwa matendo yako Kristo, ni asante kwa matendo yako Baba yangu. Nakushukuru na kuabudu Bwana Yesu, nakuabudu hata na kuinua zaidi Yesu wangu kwa kile ambacho nakifanya kwenye madhabahu haya. Rabi, jitwalie utukufu, jitwalie sifa, jitwalie na heshima ulio mtakatifu. Yesu ni asante Baba yangu, ni asante kwa kile ambacho umekifanya kwenye ibada hii, kwa kile ambacho umekifanya kwenye maombi haya. Yesu wangu nakushukuru na kuabudu Mfalme na kusema kipekee. Tenda zaidi na zaidi makuu, tenda Kristo maajabu, ishara zaidi na miujiza zako Yesu wangu zaidi kuziona kwenye madhabahu haya. Yesu wangu nakushukuru na kuinua na kuabudu. Yesu unaponitumia kama chombo chako Rabi, ratiba yote ni yako. Yesu wangu masana Bwana Yesu Mfalme anapoenda kusoma Bwana Yesu na kufundisha na kuhubiri kwa watu wako. Rabi ukanena ukiwa ndani yangu, ukinitumia kama chombo Bwana Yesu ukafundishe, na Yesu wangu Mfalme ukaojiane. Bwana Yesu mwenye macho makali uonaye yote chini ya jua, Yesu wangu ukatawale zaidi, ratiba yote ukipata, kwa kuwa ni Mungu madhabahuni pako. Asante Mfalme, asante kimbilio langu. Nitumie kama chombo, nitumie jinsi upendavyo Kristo. Asante Mfalme, asante mwenye nguvu zote. Tunapoanza ibada hizi ni zako Yesu wangu, kanene ukiwa ndani yangu. Rabi ukahubiri, ukafundishe, ukahudumu Yesu wangu, kwa sababu ibada hizi ni zako. Mtakatifu, tenda Kristo, tenda zaidi na zaidi. Yesu kwa kweli Mungu. Bwana Yesu anasema ni asante, ni asante, ni asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba